Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia uwekezaji Angellah Kairuki amefanya ziara katika kiwanda cha Shafa Industries Limited kinachoongoza kwa kuzalisha vifaa vya ujenzi nchini Tanzania pamoja na nchi za Afrika Mashariki, ambacho kwa siku kinazalisha tofali zaidi ya 10,000.
Tumeweza kutembelea ni kiwanda cha Shafa Industries, na hawa kimsingi wao wanachokifanya wanazalisha vifaa vya ujenzi vikiwemo matofali, lakini vile vile vigae hivi vya paving blocks pamoja na capstones. Na ukiangalia ambacho kimenifurahisha vile vile, viko viwanda vingi. Ukiangalia viwanda vya aina hiyo vya matofali na paving blocks kwa Tanzania vikubwa viko viwanda vitatu, lakini kwa wao ndio wanaongoza kwa ukubwa zaidi kwa Tanzania, lakini vile vile kwa uzalishaji hata kwa Afrika Mashariki. Wametumia na kununua mitambo mikubwa kabisa ya kisasa ya kutoka Ujerumani ya ijulikanayo kama Masa. Lakini vivyo ukiangalia kwa siku wanaweza kuzalisha matofali ya kisasa yenye ubora na viwango zaidi ya 10,000. Lakini ukiangalia kwa paving blocks vivyo hivyo kwa shift moja tu zaidi ya matofali vile vile 10,000 pia katika hivi vigae vya sakafuni. Lakini nimefurahi kusikia kwamba tayari wameshaanza kufanya majaribio na wameweza kuzalisha kama vigae vya mfano au matofali ya mfano, na tayari wameshavisambaza kwa wakandarasi takribani wawili, na wamevitumia katika ujenzi wa barabara Mbagala, nadhani barabara za mitaani, ili kuweza kuona kama vitakuwa na ubora ule unaohitajika, basi waweze kuendelea kushirikiana kwa kina zaidi. Lakini vile vile jambo linalotia faraja, badala ya kusubiri tu maabara ya TBS, wao wana maabara yao kubwa ya viwango ili kuhakikisha kwamba ubora ule unaohitajika, kama wamesema wanafanya MPa 5.07, basi kweli inakuwa tofali lile au kigae kile cha sakafuni kinakuwa na ubora na uzito huo huo kama ambavyo imekusudiwa. Lakini zaidi wana ubora wa hali ya juu, na kikubwa wanaweza kuzalisha kwa haraka ndani ya muda mfupi, kiwango kwa idadi kubwa, lakini vyenye ubora wa hali ya juu. Kwa hakika kiwanda hichi kitakuwa ni mkombozi kwa Mkuranga, mkombozi katika sekta ya ujenzi, hasa ukitambua kwamba hata katika pato la taifa sekta hii ya ujenzi imekuwa ikichangia pato kubwa sana.
Furaha ya Waziri Kairuki ni kuona kila Mtanzania anamiliki nyumba bora.
Na tungependa pia kuendelea kuona kila Mtanzania anamiliki nyumba iliyo bora, lakini vile vile kwa kutambua sasa tuna miradi mingi ya maendeleo ya kimkakati kama taifa, basi kwa hakika tutakuwa na uhakika tutapata bidhaa hizi hizi hapa nchini, lakini bidhaa zenye ubora ambazo zitafanya miradi yetu iweze kudumu kwa muda mrefu kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Kiwanda hicho kinayo maabara ya kisasa ya kupima ubora wa bidhaa zake.